Hapa duniani kila insani atie akilini, lazima na mitihani. Mimi na yangu na wewe una yako, tumuombe Mungu atupe subira twendako, tusibaguane na tusichekane na tusisemane, ya kheri tuelimishane. Ninapokosea vyema kunijia na kunizindua na siyo kunichafulia. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna lonaihi sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika. Nafsi wetulia, usijitie dhiki, mambo ya dunia ukiwaza hayeshi. Alilokupangia Mola likwepeki, asilokadiria kwako alikufiki. Nachokuhusia ewe yangu nafsi, stresi za dunia usizipe nafasi. Mengi wataongea, kubwa ng'ombe Rabbi atapokupokea kwako awe radhi. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna lonaihi sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika. Hivi ni kwa nini, ina faida gani kujitia motoni kwa dhambi yako ya ulimi? Ghiba na mima zinakula mema, Mtume amesema twapaswa tuache mapema. Kusengenyana kwa yasiyo na maana ni hatari sana, tutakuja juta Kiyama. Tunapokosana sio kugombana, vyema kukutana haraka kusuluhishana. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna lonaihi sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna lonaihi sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika. Hapa duniani kila insani atie akilini, lazima na mitihani. Mimi na yangu na wewe una yako, tumuombe Mungu atupe subira twendako, tusibaguane na tusichekane na tusisemane, ya kheri tuelimishane. Ninapokosea vyema kunijia na kunizindua na siyo kunichafulia. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna lonaihi sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika. Nafsi wetulia, usijitie dhiki, mambo ya dunia ukiwaza hayeshi. Alilokupangia Mola likwepeki, asilokadiria kwako alikufiki. Nachokuhusia ewe yangu nafsi, stresi za dunia usizipe nafasi. Mengi wataongea, kubwa ng'ombe Rabbi Atapokupokea kwako awe radhi. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna lonaihi sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika. Hivi ni kwa nini? Ina faida gani kujitia motoni kwa dhambi yako ya ulimi? Ghiba na mima zinakula mema, Mtume amesema twapaswa tuache mapema. Kusengenyana kwa yasiyo na maana ni hatari sana, tutakuja juta Kiyama. Tunapokosana sio kugombana, vyema kukutana haraka kusuluhishana. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna lonaihi sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna lonaihi sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika. Aongea kubwa ng'ombe.
Salamu alaikum. Kaa kaa. Kaeni chini.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, nashukuru neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutujalia kwa siku ya leo kuweza kupata wageni ambao kwamba tunawatarajia na wamefika sasa hivi. Kwa hivyo insha Allah taala kwa wakati huu alhamdulillah, kama jengo mnavyoliona, na kufikia sasa tumepewa notice, kuna jengo kama mnavyoliona hapa, hii kiwanja ni cha dispensary. Kwa hivyo wakati wote dispensary ikikamilika, basi sisi ni wenye kuondolewa hapa, na kama tulivyozungumza mwaka jana, bado tuko na ile ardhi ambayo pale tulipata ambayo ya wenyewe tunahitaji kuilipia, lakini mpaka sasa tumeenda mbio ala kulli hal, lakini bado hatujapata yule mwenye kuweza kutununulia. Na ukiona hali ya hapa, wanafunzi ni wengi, hatutoshelei kuswali Ijumaa, tuna banana. Ukiangalia tayari watoto wenyewe tayari wameweza kupajaza hapa, na kina mama wengine wako kule nje. Kwa hivyo insha Allah taala tunaombi ikiwa tutapata muhisani kuweza kutunulia ile sehemu ambayo ni kwa 150,000 eka moja, basi alhamdulillah tutashukuru. Kipindi kwamba jengo limekamilika kule, basi sisi itakuwa ni wenye kuondolewa hapa, na tukiondolewa hapa sidhani kama tutapata sehemu ya kwenda, itakuwa hatuna mahali maalum pa kuninia. Kwa hivyo langu ni hilo, inshallah muweze kutufikishia huko ili ukiangalia yenyewe limekreki.
Inshallah.
Kwa hivyo twasoma tu na kuswali, lakini wakati wote pia laweza likaanguka. Kwa hivyo inshallah taala tutaweza kufurahi ikiwa utapatikana yule ambaye muhisani ataweza kutufadhili. Kwa hivyo karibuni sana, tumefurahi na tunafurahi zaidi inshallah. Kidogo ustadhi, ukingizungumza na wanafunzi kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi twafurahi na twamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa tena, na tangu tulipokuja mwaka jana bado akili yetu iko kwenu, ni vile Mwenyezi Mungu hajatutilia taufiki. Kama alivyozungumza ustadh kuhusu lijengo, habari zazifikisha na twajaribu, na nyinyi ndio ambao mtatufanya sisi tulipate kwa haraka zile dua zenu, kwa sababu dua zenu hazina pazia. Zile dua zenu muombe kwa nguvu, ili tupate ule uwezo wa kulinunua lile jengo. Mpaka sasa hatujawasahau ustadhi, tuko nalo hilo jambo na twalizungumza tukilizungumza, lakini kila kitu na wakati wake. Mwenyezi Mungu ni pale akituafikia, lakini bado sisi grupu iliyokuja hapa bado akili yetu iko kwenu, bado twawapangia. Ndio tukaona tufike hapa kabla hata Ramadhani haijafika.
Ile Ramadhani ikiingia na nyinyi kidogo muwe na furaha japo ile chache tuliojaliwa, kwa sababu si pia tulikuwa na mihangaiko fulani fulani na sababu fulani fulani ambazo zilotufanya tusifike hapa kwa haraka, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatutatulia, na alhamdulillah ametutatulia mengi, na Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe na uwezo inshallah, isiwe ni pingamizi lengine ambalo litatupinga.
Inshallah.
Tuombeni Mungu na hatujakata tamaa. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe hii Ramadhani haijesha tuwe tumekuja na pesa za kununua inshallah.
Mm.
Inshallah.
Inshallah.
Bado tuko pamoja, tuko pamoja na nyinyi. Na huu ujumbe hivi tunavyorekodi si kwamba tunataka masifa wala nini, tuwarekodi ili hizi habari zifike kwa wale ambao twawalilia. Hamu ndio tukalia, tuna hamu, tukaona Ramadhani itakuwa ni mbali, hata tuje kabla Ramadhani. Ramadhani kidogo ikiingia, jua mtu kwamba ana ile nini hiyo ni tende ya kufunguliwa mwadhini, maana hatukupata kingi, lakini kile kidogo Mwenyezi Mungu atakitilia baraka.
Amin.
Lakini inshallah sisi na hawa hii grupu iliyokuja, watu wana hamu na nyinyi na hatujawatupa kabisa. Kwa hivyo tuombeni Mungu, na nyinyi watoto ndio mtatusaidia kwenye dua. Huu ujumbe unafika hivi unavyochukuliwa utafika, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Amin.
Kabla hiyo Ramadhani Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuje tukiwa na nafasi ambayo ya kununua hicho kiwanja.
Mm.
Sawa, sababu kule tulipo pia hapo madrasa ambayo nasomesha sasa hivi pia tumetafuta ufadhili labda miaka mitatu.
Mm.
Sasa hii ndio kidogo tumepata watu watusaidie saidia, maanake nafasi ndogo pia kwetu. Sasa kule tuna shughuli na huku bado hatujawasahau, tuko pamoja vile vile.
Hakuna kuna shughuli. Inshallah. Inshallah.
Kwa hivyo tuombeni Mungu inshallah.
Mm.
Ustadhi hatujawasahau, tutaendelea na nyinyi inshallah.
Naam.
Sasa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, majina yangu kamili ni Seif Mohamed Mwashanika, principal wa hii shule, na mimi ni Muislamu. Tumejumuika na Waislamu wenzangu, wazee wenzangu na kamati shule Bate Comprehensive School.
Shule gani? Naam.
Kwa hiyo tumeshughulika na hili jambo kutoka awali na wazee wenzangu, tumeunda kamati nikiwa mimi ndio chairman, tuko na treasurer na wengine wote tumejumuika, na tunashukuru kwa sababu nyinyi mlipokuja mara kwanza na leo mmerudi, tumeshukuru zaidi kwa sababu vile alivyozungumza ustadhi ni kwamba kuna mwangaza na sisi bado tunasukuma sukuma vile ambavyo tunatuona.
Alhamdulillah.
Lengo kubwa ni kwamba kama alivyosema ustadhi ni kwamba hili jengo tulipatiwa na assistant chief kwamba tuweze kuswali hapa na pia ni madrasa, lakini sasa kuna jengo ambalo limejengwa jipya pale ambalo wakati wote likiisha, wakija kufungua rasmi, basi na sisi tutaondolewa mahali kama hapa.
Mtaondoshwa, ndio ndio.
Kwa hiyo ile hatua kwa kile kiwanja tulienda na mzee Abdalla pale na wale wale wengine, tulifika huko upande wa Mkao Moto, ni wakazi wa hapa lakini wako kule, tukaelewana kwamba kiwanja ni 150,000, lakini hatujapata ufadhili. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie ustadha na wale wengine wote awajalie ili tuweze kuweka Uislamu juu.
Mm.
Shule hii toka ianze hakuna IRE, lakini nimeweza kwenda mbio, nimeandika kwa ministry na mwaka jana nilitoa vitabu grade 1 mpaka grade 4 ili mwaka ujao inshallah tuanze IRE ili Uislamu uweze kuendelea.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo nashukuru kwa jopo lenu, tumeanza hii foundation vizuri na inshallah miaka mingine inayokuja basi Uislamu utakuwa umeenea.
Alhamdulillah.
Anayeingia pia ni Bwana Aden, ni miongoni mwa wanakamati ambao tunaweza saidia, huwa mara nyingi tunasaidiana hapa.
Naam.
Kwa hiyo tunashukuru sana, karibuni wageni.
Mm. Ustadhi, kitu chochote cha kuongea?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kujalia kufika mahala kama hapa, wala si ujanja wetu wala si uwezo wetu, isipokuwa tawfiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo kubwa ambalo kwamba tunataka sisi ni kutuombea sehemu ambayo kwamba mtapata msaada kumletea sehemu kama hii, kwani sehemu kama hii ina changamoto kubwa sana. Kuna wale ambao kwamba wanataka kusilimu, lakini wakisema mpaka sisi tupate nini? Tupate msikiti na madrasa, tupate msikiti na madrasa ndio fanya nini, tutaingia kwenye hiyo dini yenu. Sasa sisi lengo kubwa nataka mtuombee tupate msikiti na madrasa, ndio hii dini itaenda mbele. Ikiwa msikiti na madrasa ukipatikana, Ndio dini itapanuka sehemu yake, itapanuka kwa hata wengine watakuja sehemu kama hii, maana sehemu hii kuanzia huko Mgumoni mpaka hapa mpaka kwenda kaa huko hakuna msikiti. Ukipata msikiti hapa na madrasa itakuwa ni utakuwa ushafungua mlango. Sasa ombi letu ni hilo, mtuombee tupate msikiti na madrasa. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Tutawasaidia inshallah.
Shukran, tumepokea juzu.
Ninapokosea vyema kunijia na kunizindua na siyo kunichafulia. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna alonaye sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Njoni, leteni hilo kwanza.
Tunashukuru kwa amana ambayo kwamba imetufikia na tunayatoa haya na tunaweza kuyapokea haya ambayo kwamba mmetuletea. Alhamdulillah, tumeshukuru. Na kwa sahi haya nitoeni. Twashukuru alhamdulillah, tumepata haya na sahi twayatandika hapa.
Na kuombea Mungu wao waliotoa, au waliotoa wenyewe pia ni wageni katika dini.
Tuombe Mungu inshallah. Oh, mashaallah, mashaallah.
Arudisheni, nendeni, nendeni, tuwaika hizi nyingine.
Mashaallah. Allah awazidishie imani, Allah awape nguvu katika imani ya dini, waendelee kuwa na istiqama ili inshallah.
Alifike, lakini litasaidia. Alikujaza lakini litasaidia.
Tumefurahi na mashallah, inshallah tutazidi kuombea inshallah, ili tuweze kupata na sisi watoto
Kuna na mengine pia yatakuja. Maanake jana ninakwenda kuwafuata kawa hawako.
Wajua sisi pia tuwafata wale wengine. Wengine wakinyamaza kimya tubidi sasa tuwafate. Wewe vipi, mbona hujasema safari hii?
kweli. Kweli ni sasa inshallah tumefurahi na watoto watafurahia kukaa.
Unaona.
Kwa hivyo alhamdulillah tutazidi kuombea dua inshallah, ili Allah pia wenyewe wafanye usahali, ili wakati mwingine nanyi mfanye nini, muweze
Amin.
Kila aliotoa kidogo kikubwa, kipya kikukuu, twaomba dua tu kwenu.
kutuletea inshallah. Alhamdulillah.
Na wao pia waomba dua.
Tunafurahi sisi, kwetu sisi wengine hizo huenda ikawa ni kuukuu, lakini kija kwetu ni kipya kwa sababu hatuna.
Allahu akbar.
Kweli,
Kwetu kwa sababu kama hakuna tukiona ni tuona ni cha thamani sana na tuwafurahia sana.
kweli.
Kwa hivyo alhamdulillah tuwashukuru sana. Allah awajaze kheri inshallah.
Hapa kama Ramadhani naona ataletwa mengine yatajaza.
Inshallah, inshallah tuzidi kuombea na Mungu inshallah.
Na mutuombee Ramadhani turudi tena, zipatikane nyingine
Inshallah tuwaombea zaidi sana tena kwa tena.
inshallah.
Kila kumi la kwanza inshallah mweze kufika, kumi la pili mweze kufika na kumi la tatu inshallah mweze kufika.
Inshallah. Naam. Amin.
Pia inshallah wakiwajalia siku ya Eid tungekuwa bora mkaja tukasali pamoja Eid hapa, tungefurahi tuwasherekea kwa pamoja inshallah.
Ndio, inshallah. Inshallah.
Tumuombe Mungu atupe subira twendako, tusibaguane na tusichekane na tusisemane, bali tuelimishane. Ninapokosea vyema kunijia na kunizindua, sio kunichafulia. Nani kiumbe alokamilika
Naam Sheikh.
Kwa hizo kapeti mtandike hapa ndani. Ndani ndani ndani.
Chukua tuta.
Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu.
Shule ambapo kwamba ndo Tulipoanza baada ya kuanza kwa
Kujitia motoni kwa dhambi yako ya ulimi, ghiba na mima zinakula mema. Mtume amesema twapaswa tuache mapema kusengenyana kwa yasiyo na maana, ni hatari sana, tutakuja juta kiyama. Tunapokosana sio kugombana, vyema kukutana haraka kusuluhishana. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna alona sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata
madawati akae huku.
kiumbe alokamilika hapa duniani hakuna alona sifa.
Tuingie pole pole, tuingie pole pole.
Kwa nini ile mikeka hawaileti pale tuanze kuwapangia vitu tena tuje kufunika? Kuongea nyie ongeeni, si kukiwa na hawa wawaekee.
Huku tuendelea kutoa, huku muendelea kunini huku.
Sasa
Na tusichekane na tusisemane, ya kheri tuelimishane.
nasema
Ninapokosea vyema kunijia na kunizindua na siyo kunichafulia.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana pekee yake ndiye anastahili kushukuriwa.
Allahumma salli salli.
Ama kwa hakika tumefurahi kupata wageni katika mji wetu wa Bate, ambao wageni kama hawa ni safari yao ya pili. Tumefurahi kuja kwao na pia nao watafurahi wakati wa kurudi, kwa sababu siku zote atapokujilia mgeni basi mkirimuni, hata kama hatuna uwezo, lakini kile kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia pia nao watafurahi, watapata kile cha kutoka huko shamba ambao ni asili, ambao ukifika kule kwa mjini hawezi ukipata ile kwa kutumia pesa.
Naam. Naam. Hakuna kabisa.
Kwa hivyo inshallah tumeshikana shikana hapa na wazee, tukasema na wao pia tuwafurahishe, kwa sababu alikuja mwaka jana, alhamdulillah tumefurahi, wakatuahidi wakatukumbuka, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na tukasema itakuwa ni vibaya mgeni kila akija basi anarudi yeye akija, tukasema safari na wao watafurahi inshallah. Si kingi, lakini kile kichache ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tumefurahi.
Inshallah.
Nina mambo mawili ambayo kwamba nataka kuyazungumzia kulingana na ule muda ambao kwamba nimeishi na nimekaa, naona Uislamu unapendwa.
Alhamdulillah.
Uislamu miji yetu unapendwa, lakini kuna changamoto ambao changamoto kwamba ni wazazi ambao kwamba sio Waislamu, lakini alhamdulillah watoto wanapenda dini, kwa sababu mtoto ataulizwa katika kizazi chetu, si baba si babu si nyanya si shangazi hakuwa Muislamu, wewe ni nani uwe Muislamu? Lakini napenda kusema kisa kimoja. Kuna msichana mmoja, wallahi Allah ampe umri, Allah ampe imani.
Amin. Amin.
Kwao nyumbani ni nyumba ya asili ya Ukristo na imani ya dini ya Kikristo. Wakati nilipoingia, alipopenda Uislamu, aliamua na kufuata dini. Hakujali baba, hakujali mama. Inafikia mahali mzazi anakwambia, huyo madamu amefuata dini yako, wewe uwe baba, wewe uwe mama.
Subhanallah.
Wewe sumekumfuata huyo ustadhi, basi huyo ustadhi awe babako na huyo ustadhi awe mamako. Na mtoto hadanganyi.
Namna utakavyomwambia ndo atakavyokuja kunambia. Ustadhi, mimi nimeambiwa madamu nakufuata wewe, wewe uwe baba, wewe uwe mama. Nikasikia kusikitika. Ukiangalia hali za walimu zenyewe ni hizo duni, huwezi mwambia toka, huwezi mwambia kuja. Inafika hali mzazi anakula mfu, anaambia shauri yako, dini si yangu, dini umependa mwenyewe, utakula ule, utakula shauri yako. Anakuja ananifuata, ustadhi, mimi nimeambiwa hivyo, nifanyeje? Kweli napenda Uislamu. Sasa najaribu kufikiria, nikimwambia aendelee kula, wale wengine ambao unawakataza, ustadhi, mbona fulani unamruhusu kula, mbona si wengine watukataza? Ikawa ni mtihani. Mwisho wa siku nikamwambia bana, acha, kwa sababu ni mtihani. Ukija kwangu mara nyingine nitakuwa niko nacho nitakusaidia, mara nyingine sina, ukirudi kule nyumbani hali kadhalika hali ni ngumu. Mpaka leo najutia. Niko na wanafunzi wengi ambao kwamba walikuwa na hamu ya kutaka kusoma dini, lakini hali ya maisha na mazingira ambayo kwamba tunaoishi ndio wanafanya kwamba Uislamu unazidi kuwa mgumu. Mimi naomba tuangalie hawa ndugu zetu Waislamu, kwa sababu wanapitia na hali ngumu. Huenda kawa yeye peke yake ndio Muislamu katika mji, yeye peke yake. Mzazi atamwambia shauri yako. Kuna wale wengine huwa na imani, bana, mwanangu wewe sikulazimishi, ukijisikia kuwa Muislamu sawa, hupojisikia hata kwenda huku sawa, na yale ambayo kwamba umekatazwa kule ukinambia sawa, lakini inakuwa vigumu kwa sababu hana uwezo wa kumpa sufuria yake. Leo kunkuja mfu hapa, atakusema kwamba mtoto atampa sufuria yake, kija chakula kingine sitachanganya sufuria na ajui kutwahirisha. Kwa hivyo inakuwa ni hali ngumu, tunapitia na hali ngumu. Kwa hivyo hawa tuomba tusaidiane, wana ghera ya kusoma dini, lakini changamoto za majumbani ndio zinawashinda, hali ngumu za majumbani ndio zinawashinda. Mtoto anakuja madrasa, ikifika saa 4 ana njaa, utamsomesha vipi wewe ustadhi? Inabidi kile kichache ambacho kwamba wewe ustadhi ulichonacho ambacho kikuchecheze siku mbili tatu, unabidi unaingiza mkono mfukoni, unaenda unawanunulia unga, unawapikia uji, wanachangamka, wanaendelea kusoma. Mpaka leo unamsikia mtoto ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Leo na mtoto unampata yajua kusoma Qur'an. Leo unapata mtoto anajua kuswali. Tuna changamoto kubwa ambazo kwamba tunapitia huku mashinani. Kwa hivyo tuomba ndugu zetu Waislamu, hali ni ngumu. Mfano kama sasa wakati wa Ramadhani, hapo ndipo kuna mtihani. Tunashukuru alhamdulillah mmetukumbuka. Pia kuna changamoto majumbani. Leo mtoto amfunga, umempa ile riziki ambapo kwamba atafunguliwa akifika nyumbani hakuna. Haitopikwa. La, itapikwa. Kwa sababu watu kuna njaa na chakula kiko hapo, tuseme mpaka utakapokuja na mtu mmoja, itakuwa vigumu. Inabidi chakula umepeana kweli cha Ramadhani, baada ya siku mbili tatu chakula kimeisha. Na wakipata ni saa 6 wao wanapika wanakula. Wewe haya mambo ni yako, sisi hayatuhusu. Dini umeipenda mwenyewe. Anakuja ustadhi, nifanyeje? Kwa sababu hii hali mimi nishinda, hali ni ngumu nyumbani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwapitia na mitihani migumu sana huku. Tuwapenda sana dini. Ukiangalia kama kutoka huku mlikotoka, sehemu hiyo ya Dololo, kuja hapo mpaka Mgumoni, kuja hapa Bate, kwenda Kaya, kwenda Garashi, hakuna hata msikiti.
Naam.
Sehemu zote hizo hakuna msikiti. Tukija hapa Waislamu walikuwa, lakini walikuwa wale wa kujificha ficha. Mpaka siku moja tukafanya jaula, tukasema hatuingii majumbani mwa watu kuwatafuta, wacha tuzunguke. Yule ambaye kwamba ni Muislamu akiniona nimevaa kanzu atajua wale ni wenzangu, wale ndugu zangu, na alhamdulillah. Kwenye Muislamu, mimi ni mwenzenu, mmekuja lini mji wa Bate? Sisi tuko kitambo hatujui. Ambaye sasa ndio tumeanza kutaka kuwatafuta Waislamu katika mji wa Bate. Alhamdulillah, angalia umma. Lakini tunazopitia ni hali ngumu. Unafika ustadhi, unafika mahali yani wawaza mpaka mwisho washindwa, hujui utafanya nini. Mathalan watu kama hawa wamekuja madrasa, wamfika saa 4 wameshindwa. Watu kama ustadhi na hali yako ni ngumu, utawasaidia vipi hapa? Na hali za majumbani kwao si hapa, ni masafa marefu. Mtu anatoka hapa kama sehemu ya Kaya, mtu anasoma hapa sehemu ya Mgumoni, kipindi akifika hapa amekuja saa 3. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuko na hali ngumu. Twafurahi kwa kuja kwenu, At least mwatupoesha kidogo kwa zile hali tunazopita. Unajua kuna ndugu zetu kweli wanatukumbuka kidogo, na sisi tutafanya kwa na subra na imani. Lakini mkienda kabisa twapambana sisi wenyewe. Ukiangalia kama hicho kiwanja kina takriban miaka 4. Kwa sababu ni kitambo tu tufuatilie hicho kiwanja. Mara leo tulikuwa hapa, kesho tuenda pale, hatuna makao maalum pale. Wakati wote jengo likimalizika tumetolewa, tuenda wapi? Hatuna mahali. Na ukiangalia sasa wakati wa kiangazi jua ni kali. Hatuna mahali pa kwenda. Ni hapa shule napo wa ACK wasema shule yao ya Wakristo. Itakuwaje msikiti, itakuwaje madarasa? Inakuwa hatuna mahali pa kwenda. Kwa hivyo jambo hili inshallah twawaombeni mkalifanyie kazi na twazidi kuombea dua inshallah. Allah afanye usahali, Allah afanye wepesi ili na sisi hali kama hii iweze kubadilika. Hao unawaona kidogo, kuna zaidi ya hao. Wallahi billahi tallahi, siku itakapoweza kusimama msikiti mji wa Bate, mkija mtashangaa. Wapo wengine washainifuata mimi, ustadhi vipi? Nataka kuswali mimi, nataka niwe Muislamu, lakini pale mimi naona ile nimesoma nasikia katika Uislamu mwanamume na mwanamke wafai kuwa mahali pamoja. Kwa hivyo siku kujengwa msikiti, mimi na familia yangu tutaingia katika Uislamu. Lakini sasa inakuwa sawa kwamba inshallah karibuni karibuni. Watu wengi wanachukulia kwamba sisi tuna watu kutoka Arabuni ambao kwamba madamu tu Waislamu, kwa hivyo kuna pesa kutoka Arabuni moja kwa moja tunatumia. La, tunatoka mifukoni mwa watu. Kwa hivyo inshallah tutachanga, tutaona vile hali itakavyokuwa, lakini naamini siku msikiti utakaposimama itakuwa ndo ni center.
Inshallah.
Kutoka huko Mgumoni, kutoka Kaya, kutoka Garashi, hapo ndo itakuwa ni center, msikiti wa kwanza ambao utakuwa umekuwa katika mji huu. Kwa hivyo tuwaombeni inshallah mtufikishie salamu ili watu ikiwa hawaamini. Unajua siku hizi pia kuna watu wengine huona kama mnataka kufaidi nyinyi. Ikiwa hawaamini, chukua fursa, walete waje wajione wenyewe.
Kabisa.
Kwa sababu mtu anaweza ukamweleza na akakuamini. Na kuna kwambia hapana, unajua siku hizi watu wanakuwa warongo wengi. Mtu atumiwe pesa mwisho wa siku anakula. Ikiwa hawaamini, walete tuje tuoneshe jengo ndio lile pale, tuwapeleke mpaka ile sehemu ambapo kwa watakununuliwa, sehemu ni hii. Wakati wowote pesa ikipatikana, mwenyewe ni kumpigia simu kule, niko na namba zake, tumeshapata pesa, wanakuja tunakuja kuandikishana inshallah na msikiti unajengwa. Kwa haya machache au mengi, Allah tujalie minal ladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana.
Naam.
Pia tunataka shukrani pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salaam warahmatullahi.
Kama nilivyosema awali, majina yangu ni Saif Mohamed Mwachanyika, principal wa Bate Comprehensive School. Shule hii mashallah tuko na wanafunzi 125 ECD, 262 junior school na 483. Hao wanakaribia 1000. Lakini shule hii tumefanya mikakati kutoka mwaka juzi, mwaka jana, mpaka nimepata vitabu vya grade 1, 2 na 3 vya Kiislamu, which means tumeanza somo la IRE.
Alhamdulillah.
Na vile vile kama alivyosema ustadhi ni kwamba shule hii yule sponsor ilikuwa ni ACK, na tukapigania mpaka mwaka huu tumeanza somo la PPI. Kwa hiyo wale Waislamu kila asubuhi ya Ijumaa kama ni PPI, Wakristo wanakuwa mbali kule wanaambiwa, alafu ustadhi naye anakuwa na Waislamu, ambalo sasa lengo hilo ndio lilikuwa nalipigania zaidi, kwa sababu mara kwa mara tukijaribu namna hii Waislamu nao pia walikuwa wanasoma CRE.
Alhamdulillah. Allah.
Kwa hiyo mwaka huu tumeanzisha na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia mambo yatakuwa vizuri.
Amin.
Pia imetuwezesha ama imetukabidhi sisi ma Board of Management tuzungumze na watu wa ACK na kamati, tuwaambie ya kwamba pale katika sponsor kweli wanasema ni ACK, lakini hii shule inasimamiwa na County Education Board, which means ACK iko mbali na hii ni shule ya public. Kwa hiyo kama kuko na Wahindu lazima wafundishwe Wahindu, kuko na Waislamu wacha wasome Kiislamu, kama kuna Wakristo wafanye CRE.
Kristo.
Lakini wazo hilo lilikuja kuanzia mwaka jana. Mwaka ule mwingine walikuwa wanafikiria basi ni lazima wasome IRE, wasome CRE, IRE isifundishwe. Kwa hiyo tumeanzisha namna hiyo. Otherwise tukienda upande wa msikiti, tumepeana madarasa kama hivi kusaidia, kwa sababu mimi ni Muislamu. Hata sasa hivi tumewakaribisha kwa sababu mimi ni Muislamu, ndio maana tumeweza kufanya hivi. Lakini mara nyingi tuko upande ule wa nje. Tunamshukuru pia Bwana Assistant Chief, yeye ni Mkristo, lakini alipoona swala la mambo ya Uislamu umeingia, tulienda kumzungumzia na akatupatia ile store, na ndio imekuwa ni mahali pa kuswali na pia ni madrasa. Tuko na wanafunzi takriban 76. Waislamu wazee na fulani ni 60.
Na bado watu wanakuja kutoka sehemu nyingine nyingine. Kuna wenzetu wa Mgumoni kama tulivyoambiwa, kuna walimu pale wawili, alafu kuna wanafunzi 40 pale upande wa Mgumoni. Kule upande wa Kaya pia mara kwa mara siku ya Ijumaa tunapata Waislamu wanakuja. Tuna jamii ya ndugu zetu wa Somali, Bwana Ali ambaye ana maduka pia amezidi kutusaidia. Kuna token mara nyingi tunasaidiana na yeye, mambo madogo madogo ya mwalimu pia tunasaidiana, na mimi chairman pia tunasaidiana. Kwa hiyo ndugu hapa wanakamati, hawa wazee wote ambao unaona hapa ni wanakamati ambao niliweza kushirikiana nao na tukaweza kuzungumza na bodi ya shule, tukaweza kuzungumza na assistant chief na wengine ili Uislamu uanze mizizi. Kwa hiyo mwisho kabisa nawashukuru nyinyi wageni ambao mmefika. Ustadhi nakushukuru sana na wale wengine wote ambao asanteni sana. Kwa sababu wakati mwaka jana mlipoingia hapa ndio sasa milango imefunguka, imeonekana kweli kwamba Uislamu nao umeweza kuzagaa na kuendelea. Kwa hiyo lao Mwenyezi Mungu atatujalia zaidi tupate msikiti, tupate madrasa, basi kama alivyosema ustadhi ni kwamba hii itakuwa ni senta ya Uislamu katika maeneo mapana kutoka wapi kule Mgumoni, kutoka Kaya na hata Garashi. Na katika eneo hili Waislamu ma head teachers, wale walimu wakuu Waislamu, niko na bwana mwingine ambaye yuko Masindeni mbali kidogo, ambaye kwao ni Mamburui. Pia huwa tunapatiana mawaidha kidogo, kusaidiana na mashababu bwana Aden na Msomali mwingine mfanyaji biashara kule Mgumoni. Hao ni watu ambao mara kwa mara Ijumaa wanapatikana hapa ili kuwatia nguvu. Kwa hiyo tunawashukuru sana Ustadha, tunakushukuru kwa msaada ule, na Mwenyezi Mungu atujalie ili msaada ule uwe wenye mafanikio.
Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie pia awapatie afya njema nyinyi ambao mnaotafuta.
Amin.
Wale ambao wanatoa, Mwenyezi Mungu awabariki biashara zao ziweze kuwa kubwa ili ziwe na manufaa katika hao wanafunzi.
Amin. Amin.
Mara nyingi kuna changamoto huwa tunazungumza katika huu mtaala wa CBE, huwa nazungumza na wanafunzi na kuwapatia mifano. Huwa nawaambia Uislamu si goigoi. Tukiangalia kule Mombasa, mimi natoka Kwale, sehemu wa Kinango, ni mzaliwa kule karibu na Diani, lakini nimeishi sana Kinango. Tukiangalia kule Mama Ngina Girls, tukiangalia Aga Khan, shule nyingi sana tunaona kwamba Waislamu hata madaktari ni Waislamu, engineering ni. Kwa hiyo Waislamu hatujakuwa mbali. Kwa hiyo tufanye bidii tuweze kushirikiana nao wengine ili tuweze kuinua mji wetu wa Bate. Kwa hiyo karibuni sana, tunawashukuru kwa sababu chanzo cha ule msaada wenu basi kumekuwa mwangaza katika mji wa Bate.
Amin. Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kushikana tena ili tupate vizazi vya mbele viweze kuwa kujenga Uislamu katika mji wa Bate.
Naam. Naam.
Asanteni sana.
Naam.
Thank you very much.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Tunashukuru kwanza, tumpa shukurani kwa kutoka kwa Bwana Mungu kwamba ametufikisha hapa. Wapi hapo?
But
Bate.
Bate. Twashukuru sana na twaomba na Mwenyezi Mungu atujalie tungibarikiwe na hali jambo kwa nia safi.
Amin. Amin.
Mara kwanza tumekuja na hii mara pili tumekuja, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha Ramadhani tuje tufanye kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Amin. Amin. Amin.
Na tumefurahika sana, tumekuja, umetukaribisha kwa uzuri na sisi tumefurahika, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tafiki na hili jambo.
Amin.
Mwenyezi Mungu, wale ambao wameiona kwenye mtandao waingie na moyo na imani, wafanye hili jambo kama hili, na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta mwangaza.
Naam. Amin. Amin. Shukran.
Shukran.
Sheikh malizia na twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alaik.
nishawahi kulisema hili neno bwana Mudir, na leo nataka niseme tena. Furaha ambayo mnao nyinyi kwa kutembelewa na sisi, basi wallahi hamtushindi kifuraha. Sisi tuna furaha zaidi kuliko hata nyinyi kuwatembelea, na ndo maana tukisema kuwakumbuka, sisi tuko katika kuwakumbuka kila mara. Lau ungekuwa hatukuwakumbuka, hii mara pili hatungekuja hapa, na inshallah haitokuwa mara pili peke yake, mara tatu, mara nne, mpaka mara nyingi. Allahumma tuwezeshe, Allahumma tujalie. Nasaha yangu tuko katika ukingo wa mwezi wa Shaaban.
Kama mwalimu wa dini lazima nitoe nasaha. Ramadhani inaingia. Ustadh, labda ungejiuliza madhumuni ya Ustadha Amina ya kuleta baadhi ya juzuu nini? Hii ni mwezi wa Qur'an kama sote tunavyoelewa. Ni mwezi ambao kwamba umeteremshwa Qur'an. Sasa nawahimiza nyote mwanzo wazee, maasatidha na kila mmoja, shikamaneni na Qur'an, kwa sababu tunasema hakuna jambo ambalo kwamba twalihitajia katika dunia ama katika akhera isipokuwa limetajwa ndani. La pili, na hili na mnasihi yoyote ambaye kwamba yuko hapa na atakaiona hii kanda ya video, ya kwamba amali yoyote unaifanya, kabla hujaifanya jiulize, je, mimi ni mkweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kabla hujaifanya, umnia yako, je, waifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au waifanya tu mtu fulani akuone, mtu fulani akuseme? Mimi naswali, je, naswali ili ustadhi anione? Natoa sadaka ili mtu fulani? Usitoe ama usifanye kwa ajili watu wakuseme, walioko karibu yako wakuseme, au walioko mbali wapate salamu zako. La, amali yoyote ambayo kwamba hujaifanya, jiulize, je, mimi hii amali naifanya, je, mimi ni mkweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika namna hiyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni rahisi kukubalia hata maombi yako na amali zako. Sisi tunasema qaddara Allahu ma shaa faal. Kama tunavyoelewa tuko katika hali ngumu hapa katika mji wa Bate, na wanaokuja hapa huwa wanawaambia kila siku, si kwamba wao ni matajiri ama wana kipato kikubwa kama mnavyotarajia, lakini ni kulingana na zile dua na nia safi ambazo kwamba kila mmoja amezitia kwenye moyo wake, ndio kaona kile kichache kimeweza kuleta. Sasa na haiwezi kuwa kubwa hilo jambo na likawa na likawa tena, isipokuwa nyinyi wenyewe pia mtakuwa mkitukumbuka katika dua mukhlisan. Si uombe dua kisha usiwe na matarajio. Unajua hakuna kitu kibaya ambacho kwamba kinavunja hata dua yako kukubaliwa. Mi naomba tujie Mwenyezi Mungu atanikubalia, wacha tuone atanikubalia ama atanikubalia, inavunja. Sasa tunaomba nyinyi kama watu wa Bate, imani zenu wakati mnapotukumbuka ya kwamba kuna watu kutoka Madrasatul Fauz, kamati, wanafunzi, walimu, wazazi, kila mwaka au kila wakati huwa wanatukumbuka, na nyinyi tukumbukeni katika dua, ili na wale ambao kwamba tunawafuata nao imani iweze kuingia, na tunaomba hivyo, Allahumma amin, iingie tena na tena na tena, waweze kukunjua nyoyo zao na iweze kuingia katika mifuko yao. Hichi tulichokileta saa hizi Ramadhani, pengine inshallah tukilete kubwa zaidi ya hicho, au pengine kila mara tunapokuja kile tunachokileta saa hizi cha baadaye kiwe kikubwa zaidi ya hicho. Allahumma amin. Mimi sitokuwa mwingi wa maneno kwa sababu sote tumekusanyika hapa kwa malengo mamoja. Naomba niishie hapa, ila tuambie tu kitu kimoja, wakazi wa Bate, walimu pamoja na wazazi, sisi tunawapenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chengine. Ndio maana tunawakumbuka, tunawapenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azirahisishe hali zetu za kimaisha.
Amin.
Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi wazazi wetu.
Amin.
Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi kamati ya Al-Fauz, awahifadhi wazazi wa Al-Fauz na yoyote ambaye kwamba aliyejitolea katika kusaidia na atakaye kujitolea katika kusaidia, Allah muhifadhi na amrahisishie katika mambo yake.
Amin. Amin.
Shukran wa jazakumullah khair.
Na kamati ya huku pia Mwenyezi Mungu,
Na kamati ya huku pia bila kusahau, Mwenyezi Mungu awahifadhi headmaster, mudir na nyote wazee wetu, Allah awahifadhi na awajalie imani na moyo kila tunapokuja, msituchoke, mtukutaribishe insha Allah taala.
headmaster, mudir wote.
Shukran wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili na walimu wenzangu pale tukalifikisha kwa kamati, tukalifikisha kwa wazazi. Alhamdulillah, mpaka misikitini nikienda nikiswali nawaelezea wenzangu, alhamdulillah jambo limefika mbali. Kwa hivyo wale wanaonipa chochote kidogo kikubwa, nguo mpya, nguo kuukuu, wote hawataki kitu kwenu, wataka dua. Wengine wametoa kwa sababu ya wazazi wao waliofariki, wengine wametoa kubinafsi zao, lakini wanachohitaji kuambia ustadha waambie watu ombe Mungu.
Na hilo ndio naomba licha kwa wao. Mimi kwanza naomba dua sana kwenu. Twaomba afya, manake afya ndio kila kitu kuliko mali. Waweza kuwa na mali, afya huna, huwezi kufanya kitu chochote. Nimefikisha mbali hizi habari za huku. Kusema kweli, kuna mzigo nimeambiwa leo waingia leo Malindi, sijui ni nini, sijui ni kitu gani. Kwa hivyo tunatamaa inshallah, na hii tutakao kwenda tunatamaa inshallah, inshallah Mungu akipenda Ramadhani turudi hapa, na Mungu atujalie tukirudi hapa tusirudi na chakula tu na nguo, turudi na pesa cash ya kununua kiwanja.
Amin. Amin. Amin.
Tukimaliza au tuwe tumekuja na pesa za zaidi, tuweka na jiwe la msingi kabisa.
Amin.
Hilo si kubwa kwa Mwenyezi Mungu, hilo si kubwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe akisema kun fayakun.
Fire.
Na inshallah tamani nayo, tamani nayo. Na wengi kuambia ukweli, wengi wanaoyafanya hawa ni wanawake. Haya yote ambao twaja huku tukirudi, mengi yafanya na wanawake. Poleni wazee wangu, lakini ni kawaida, mama ndo anayejenga, mama ndo anayevunja. Mama akiwa ataka nyumbani ujenge hata kijumba cha udongo, huwezi kujenga ikiwa yeye hataki. Ni kweli si kweli wazee wangu?
Kweli.
Maanake mama akitaka mtoto aongoke ndio yeye anang'ang'ana. Wewe ndio kushinda kazini huko, ukija mama ndo ajua amefanya nini, amemuongoza mtoto, amempotosha mtoto.
Kweli.
Kwa hivyo twawaomba, haya mengi yaliyofanyika, haya mengi yanayofanyika ni wanawake wengi ambao ndo washirikiana na mimi. Na mimi bila kujali nani wala, nikiamua wengine wapigia simu live hivi nikawaambia wengine nawatumia hii video tuliokuja nao huku, hasa ili apate kuhamasisha. Sasa na hii ikisha kuenea inshallah hatutomaliza Ramadhani, tutarudi hapa. Sisi hamu yetu tunataka paka siku moja pia tuje tufuturu na nyinyi hapa. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuje hapa tupanane mawili matatu kwa hawa wandugu zetu, kwa hawa watoto wetu, tufuturu pamoja, tulicho nacho twawatia, na hapo itakuwa ni furaha kubwa ikiwa tumekuja na kashi sisi, tumelinunua ploti, tumeweka jiwe la msingi, tumeanza ujenzi wetu.
Inshallah, inshallah, Allah barik.
Mwenyezi Mungu mwenyewe si kubwa hilo, mtuombeni Mungu, Mwenyezi Mungu atutie taufiki inshallah.
Amin.
Haijamalizika Ramadhani Allah tu, maana kwa sababu kitendo cha Ramadhani ni kikubwa zaidi, walipiwa maradufu. Lakini tulisema leo tuje kabla, kwa sababu imetupita muda, na muda msitulaumu, ni heka heka za hapa na pale. Na kama nilivyokuambia, mimi si tajiri, mimi ni mwalimu wa madrasa kama wengine, nalipwa kama ustadhi wenu, nalipwa, lakini naona wenzangu wana shida zaidi kuliko mimi. Sasa ndipo hapo nenda mbio zaidi. Na Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba ukijua haja ya mwenzio ukimsaidia, na Mwenyezi Mungu ndo akusaidia haja zako. Ukimsaidia mwenzio haja yake, ukamlisha mwenzio kile chako ulichonacho kichache, ndio Mwenyezi Mungu naye atakuletea, atakulisha. Ndipo pale ambapo tulipokuja Ramadhani tukaleta, lakini nilipopata chengine kwa wengine walipoanza kuona ile tuliotukua hapa, ndio pale tukapata ile chakula ni kidogo, lakini kaambia ustadhi, wewe ndo na nitakulipia tikiti uende hichi, na wao wafurahi kwa sikukuu. Kwa hivyo tutaka na safari hii msifurahi peke yenu sikukuu, tufurahi Ramadhani tukiwa pamoja inshallah.
Amin inshallah.
Kwa hivyo tuombeane inshallah, Allah tuwezeshe tuje hapa twazungumza maneno ya dini na hawa wenzetu na watoto wetu na walimu wa kiume wawe wako na wanaume, alafu tuswali pamoja, tufuturu pamoja. Nafikiri hili tutakuwa ni furaha kubwa kwetu. Itakuwa kama ambao tushamaliza Ramadhani twatuahidi, kumbe bado tuko kwenye Ramadhani.
Amin inshallah.
Nafikiri hilo ni zuri zaidi. Kwa hivyo dua zenu inshallah, tusimalize Ramadhani mpaka tuje na pesa na huku twakomboa ploti yetu, twafuturu pamoja hapa.
Amin.
Yangu ni hao machache zaidi, ni dua kwa wale wanaowapa, wale wanaotupa hichi kile kidogo. Mwenyezi Mungu awafungulie mahitaji yao. Mwenye maradhi Mwenyezi Mungu ampoze, mwenye mzazi wake alokufa Mwenyezi Mungu amrahamu, mwenye lolote lile lilomtatia Mwenyezi Mungu amtatulie inshallah. Atuongozee na hawa wana wetu hawa na wawezetu inshallah, wawe watoto wema inshallah. Na kama itatokea njia yoyote ya kusaidia hawa watoto wetu, Pia tutaitafuta, tutasaidianaje na huyu ustadhi hawa watoto ili wasome dini. Tutatafuta lolote lile la kusaidiana na hawa watoto ili watoto nao waipate dini.
Naam.
Kwa hivyo yote kilio chenu tumekisikia na kishafika inshallah.
Mm.
Matali tumekirekodi inshallah kishafika. Lile takalolinio ustadhi watawasiliana time yoyote. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Tena hao watoto aliyozungumza imemsikitisha sana.
Pigeni takbir. Takbir. Takbir.
Pole pole mzee wangu, pole.
Alhamdulillah, washukuru ni yenye kusikitisha na ni yenye uchungu, hali ni ngumu, lakini inshallah Allah atupe subra, atupe imani inshallah, atupe afya, ili haya mambo ya dini inshallah tuyatengeleze, si kwa uwezo wetu, bali ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefurahi zaidi kuja kwenu, na pia tutazidi kuombea dua inshallah, mara kwa mara tutawasiliana inshallah, tuko pamoja inshallah, tuzidi kuombea na dua inshallah. Wajazakumullahu khair.
Naam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chakula kidogo ambacho tumejalia, lakini inshallah tutawafaa katika kuanza Ramadhani inshallah, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotufungulia tutapata na mengine inshallah. Tumepata kidogo hivyo hivyo mwanzie Ramadhani, na tuna nia inshallah wakati wa Ramadhani tuje na chakula chingine inshallah.
Nyote njooni upande huu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Salam.
Twashukuru alhamdulillah, tumeweza kufika wakati wa kupokea kile ambacho kwamba tumeweza kukipata, kwa sababu mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hivyo tumeweka vice versa, wacha mgeni ukija tukupatie, alafu ulicho nacho utupatie. Kwa hivyo alhamdulillah, hapa tumejaribu kujitahidi mupate vitu vya asili kutoka shambani mwetu, ili na nyinyi msikie raha.
Allahu akbar.
Hapa kuna ndizi za kupikwa hizi alhamdulillah. Hapa kuna miwa kama unavyoiona, hapa kuna mchicha, umebarikiwa pia kupata uteo. Hapa ndani kuna ndizi za mkisukari. Jua ni muhimu pia muone, sio waone kwamba kuna ndizi za kisukari ambazo zimekomaa, baada ya siku mbili tatu itakuwa ziko tayari inshallah.
Allahu akbar. Naam. Mashallah.
Hapa kuna miwa pia nao bahati kwa kupatiwa. Kuna makaa at least wakati wa Ramadhani maybe kuni ni tatizo na nini.
Naam.
Alafu hapa kuna miwa pia alhamdulillah, kuna miwa pia tena, kuna mabiringanya pia alhamdulillah, wamejitahidi wameenda mashambani pia mkatafutiwa madafu ili mweze.
Allahu akbar. Mashallah. Assalam, mashallah.
Wakasema hivi, tusisubiri kwanza mtu, wacha tuwape sisi kwanza.
Mm. Allahu akbar.
Ili ustadhi fanya tafadhali.
Naam.
Shukran, shukran.
Na mimi ustadhi, ungependa nitukue gunia la makaa ama nitukue nini mimi?
Haya, bwana mwenye apenda nini?
Mimi nataka gunia la makaa mawili tena peke yangu.
Inshallah, ili hapa gunia la makaa. Ili hapa tumekupatia, ili hapa sawa. Walishike basi walione pia.
Ha. Ili langu.
Nipe wakuone pia.
Ah.
Naam, ustadhi pia ndo hilo naye gunia la makaa tumempatia.
Naam.
Alhamdulillah, tumefurahi pia sisi. Kwa hivyo kwa kile kichache ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ndio hiki ambacho kwamba tuko na uwezo nacho.
Naam. Naam. Na sisi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Alhamdulillah, tunashukuru. Hii ni zawadi kubwa kubwa sana sana tena. Naona sasa tumekombolewa. Sisi tulikuwa tunajua tukija huku tutawafunga, lakini safari hii umesema tumekuja home ground, hatutakubali kufungwa hapa
Pigwa tatu bila.
Kabisa kabisa.
nyumbani, na mmetufunga nyingi sana, na sijui labda mimi nizungumza na Ustadh Amina tuhakikishe kabla Ramadhani tumekomboa huu mchezo, wametutia na sisi tuende mbio kule, tusikubali kufungwa, tusubiri mpaka mwaka, tujiandae Ramadhani inshallah.
Inshallah, inshallah.
Tuje tukomboe sisi, tunasema shukran wajazakumullahu khairan. Mwenyezi Mungu na nyinyi atawatakabalia yale ambayo kwamba mnayoyataka, na sisi kwa dua zenu, yani tukimfuata tu tajiri hivi, basi yule tajiri asigeuke kando, awe ni mwenye kutakabalia.
Amin. Amin. Inshallah. Inshallah.
Na yoyote ambaye kwamba sisi hatutaki pesa, ataka kuhakikisha mimi niko tayari kupoteza muda wangu, niache shughuli zangu nimlete mpaka huku, nitumie transport yangu, kwa sababu mimi nimeyaona, sikuambiwa wala sikusikia, nimeona mwenyewe.
Tayari kumleta hukusikia. Naam.
Kwa hiyo wale wanaotusikiza msitubwage moyo. Muona hii zawadi kubwa tumepatiwa kikosi chetu cha Al Fauz, sote hapa tumepatiwa zawadi nyingi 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 tena nzuri sana. Naomba mtushike mkono na sisi tukomboe hili, na si kukomboa tu, bali yani ni hazina yenu mtajiwekea leo duniani na kesho akhera.
Inshallah.
Ustadh Amina, sijui una kitu
Ustadh Amina aongee naye mawili matatu.
Mimi nasema shukran, shukran, shukran. Ni shukrani yetu kubwa ambayo hatuwezi kuwalipa, kwa sababu hizi vitu mlizotupa, mmetupa vitu vya asilia. Tukinukia wale wazazi wetu, mama zetu, nyanya zetu watumie uteo, japo saa hii watoto wa saa hii watumii, lakini ni kitu ambacho cha asilia. Kwa hivyo mmetupa kitu chenye gharama ya juu ambao bei yake hatuwezi kuwalipa, mtalipa na Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Tumeshukuru kwa sababu mgeni yoyote anayekuja mkirimu.
Kweli.
Ikiwa humwezi umuombe Mungu, lakini nyinyi hamkutuombea Mungu tu, mumetupa na vitu, mumejikalifisha. Tunaona kama ambao mumejikalifisha mkafanya mambo makubwa zaidi ya kimo chenu. Mwenyezi Mungu ndio atawajaze kila la kheri, na tuwaomba inshallah mwezi ukiingia uingie na baraka zake.
Amin.
Mwezi wa Ramadhani una baraka inshallah.
Amin. Amin.
Hatujafika popote inshallah, tutapiga simu ustadhi, tuna wageni huku twaja nao. Tulijaribu mwakani, naona tulikuja wakati ule wa sita tukaja na wale wageni, lakini haikuwa riziki.
Naam. Naam. Kweli.
Tuliata shughuli zetu tukaja nao, lakini kila kitu kina wakati wake.
Kabisa.
Lakini inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe ile nia tuliotia ya Ramadhani.
Amin.
Kwa hiyo mizigo mingine tuje nayo, tuje na pesa kamilifu.
Naam. Inshallah.
Leo ni kitu kidogo tuliokuja, lakini tunaona nyinyi mmetupiga tatu bila, mmetupa zaidi ya zile zale.
Naam.
Maanake sisi tumewapa vitu vya kisasa, nyinyi mmetupa asilia, na ile asilia ndio yenye baraka zaidi, kwa sababu manyanya ndio walikuwa wakitumia hii uteo, na ndio walikuwa hawana maradhi, hawana wa zamani ndio wakitumia makaa, walikuwa hakuna magesi.
Amin.
Kwa hivyo tumefurahi, tumefurahi tena tumefurahi sana. Mwenyezi Mungu atawajaza kila la kheri inshallah,
na
Amin.
na hili guu letu tukitoka iwe sababu na nyinyi kufutiwa madhambi yenu, kwa
hizi ndio zile
Amin ya rabbal alamin.
sababu mgeni akikuingilia usione uzito wa kumpokea, kwa sababu akiingia anaingia na baraka zake, na akitoka atoka na madhambi yenu.
Kweli. Zake.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia iwe mwenye kufutiwa inshallah, na Mwenyezi Mungu awatakabalie kila mnaloliomba, Allah alitimize inshallah.
Amin. Amin ya rabbal. Amin. Amin.
hii kuzungumzia ile aya moja naikumbuka, sema Mwenyezi Mungu, kuleni vile vilivyokuwa halali kutoka katika ardhi. Sasa sisi zetu zimepitia prosesi ndefu, mashini na nini, lakini hizi ndo zile original asli, zimetoka kwenye ardhi tayari tukapatiwa. Na hii ndio ile aya inaomaanisha kwamba tu vile vile vilivyokuwa vizuri na halali vya asili, na ni hivi ambavyo kwamba mlivyotupatia sisi. Sasa mimi naunga maneno za Dhamina kwamba nyinyi mmetufunga sisi kwa sababu sisi tumekuja na vitu vya kisasa, vitu vimepitia mashini, vimepitia wapi wapi wapi, sijui. Nyinyi tena mwatoka kutukulia kwenye ardhi bana, hivi hapa tena fresh. Sasa sijui tuwaambie vipi, lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakapowafanyieni kitu, atakapowajieni na kheri, na nyinyi mumetufanyia kheri hili kubwa, mumetufanyia jambo hili kubwa.
Allahumma salli alayhi.
Ikiwa hamuna, Mtume anasema la kumlipa, basi mumuombee dua, na sisi hatutokubali kuombewa na dua tu na nyinyi siku zote, na sisi pia tuwaombea dua. Mwenyezi Mungu awatilie baraka katika makazi yenu, Mwenyezi Mungu awatie baraka katika mji huu, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu kila siku awalete Waislamu wapya.
Inshallah. Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu kwa guu hili ambalo kwamba leo tuliona hii furaha, biidhnillahi, kabla ya Ramadhani kuisha, tukuomba Allah utujibu sisi tuje na watu hapa tufanye kheri kubwa kubwa kabla Ramadhani kuisha.
Amin.
Mutuombee, mutuombee, mutuombee. Mimi na imani najua dua zenu nyinyi ni makbul na mkiomba zinatakabaliwa.
Amin.
Shukran, na Mwenyezi Mungu atawalipa nyote pepo. Wajazakumullah khair.
Shukran, shukran, shukran.
Atie akilini lazima na mitihani, mimi na yangu na wewe una yako, Tumuombe Mungu atupe subira twendako, tusibaguane na tusichekane na tusisemane, ya kheri tuelimishane. Ninapokosea vyema kunijia na kunizindua na siyo kunichafulia. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna alonaye sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika. Nafsi wetulia, usijitie dhiki, mambo ya dunia ukiwaza hayeshi, alilokupangia Mola likwepeki, asilokadiria kwako alikufiki. Nachokuhusia ewe yangu nafsi, stresi za dunia usizipe nafasi, mengi wataongea, kubwa mwombe Rabbi, atapokupokea kwako awe radhi. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna alonaye sifa, Manani
Sasa za juu ama
Ah, sawa.
sio wanadamu, majini hata malaika. Hivi ni kwa nini, ina faida gani kujitia motoni kwa dhambi yako ya ulimi? Ghiba na mima zinakula mema, Mtume amesema twapaswa tuache mapema kusengenyana kwa yasiyo na maana, ni hatari sana, tutakuja juta kiyama. Tunapokosana sio kugombana,
Ni kubanabana kwa sababu mna kazi nyingine
kwa sababu iko na nyingine inabidi kwa
pia nyumbani.
Mm.
Ndio.
Sana mzee wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako mzee?
Alaikum salam, anaendelea vizuri.
Alhamdulillah. Najisikiaje leo Al Fauzi kuja kuwatembelea tena katika kijiji chenu cha Bati?
Tunasikia furaha sana kwa kutembelea, kutuletea chakula.
Naam. Ndio.
Hususan zaidi ni kwamba tunataka msikiti, kwa sababu tunatumia tu jengo pale ambayo tumepatiwa kijistore na yule assistant chief. Kwa hivyo tunaomba pale mkienda mkiomba msaada muweze kupata, Mungu
Amina ya Rabb.
atusaidie, atusaidie na nyinyi ili tuweze kupata msaada ili tuweze kupata msikiti wetu wenyewe binafsi.
Amin. Naam. Naam.
Shekhe, jazakallahu khair. Shekhe, kama ulivyofurahi wewe, sisi pia tumefurahi, na kufurahi kwenu ndio kufurahika kwetu bana.
Sawa.
Sisi hatuna cha kuwalipa zaidi, tuomba dua kutoka kwenu. Allahumma tujalie huu uhusiano wetu ambao uko sasa hivi uende wa milele, tuweze kusaidiana katika mambo haya na yale inshallah. Jazakallahu khair.
Malaika. Nafsi wetulia, usijitie dhiki, mambo ya dunia ukiwaza hayeshi, alilokupangia Mola likwepeki, asilokadiria kwako alikufiki. Nachokuhusia ewe yangu nafsi, stresi za dunia usizipe nafasi, mengi wataongea, kubwa mwombe Rabbi, atapokupokea kwako awe radhi. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna alonaye sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika. Hivi ni kwa nini, ina faida gani Kujitia moto.
Amin inshallah.
Rudi salama sana.
Amin inshallah.
Kumbuke
Amin inshallah. Sawa.
Hali naelewa hali ya kuishi mpaka na sisi tuombe kweli, lakini
Washapewa
kitambo, kila kitu washapewa. Tumempa Mama Fatma. Ustadh, mimi nimefurahi wallahi.
Sawa sawa.
Hapa duniani hakuna alonaye sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika. Nani kiumbe alokamilika?
Mama, tumefurahi kuwaona. Mmependeza wenyewe. Mmependeza mashallah. Haya, kwa herini, baki salama. Haya, asante.
Kila insani atie akilini, lazima na mitihani.
Naomba mje tena.
Mimi na yangu na wewe una yako, tumuombe Mungu atupe subira twendako, tusibaguane na tusichekane, tusisemane, tuelimishane.
Mwende salama, tuonane tena inshallah. Salama.
Unapokosea kunizindua na sio kunichafulia. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani?
Salama salama.
Hakuna alonaye sifa, Manani